The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumanne ya tarehe 4 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema kutembea katika njia yake iliyoandaliwa kabla. Kutembea katika njia yake iliyoandaliwa kabla. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, tafasiri ya Amplified Classic. Neno la Mungu linasema, kwa maana sisi tu kazi ya mikono yake mwenyewe Mungu, ufundi stadi wake, tuliumbwa upya katika Kristo Yesu, tuliozaliwa tena ili tupate kutenda yale matendo mema ambayo Mungu aliyakusudia tangu awali, aliyoyapanga tangu mwanzo kwa ajili yetu, tukichukua njia ambazo alitayarisha kabla ya wakati, ili tuenende katika hizo, tukiishi maisha mazuri ambayo yeye alitangulia kuyatayarisha na kuyandaa ili tuishi. Wow. Mchungaji anaanza kwa kusema, unaweza kuishi katika mapenzi makamilifu ya Mungu kwa ajili ya maisha yako kwa unavyomfuata yeye katika na kwa kupitia neno. Unaweza kujua na kutembea katika njia zake alizoziandaa awali kwa ajili yako. Watu wengine wako kwenye kazi isiyo sahihi, biashara, uhusiano usio sahihi na kadhalika, na kwa sababu hiyo wanakabiliwa na msongo wa mawazo. Lakini Warumi sura ya 12 mstari wa 2 inatuambia tufanye upya nia zetu kwa neno la Mungu ili tuweze kutambua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu. Wow. Hakuna chochote kuhusu maisha yako kinapaswa kuwa nje ya mapenzi na kusudi la Mungu kwa ajili yako, ikiwa ni pamoja na wale unaokutana nao unapoenda, mambo unayofanya na mengine mengi. Ndiyo sababu lazima utembee katika usambamba au sanjali na Roho Mtakatifu. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Biblia inasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndiyo wana wa Mungu. Wao. Unapojiachilia kwa Roho ili akuongoze na kukuelekeza, utakutana na wale tu aliopanga wawe katika njia yako, ama wazuri au wabaya, lakini wana umuhimu katika kutimiza hatima yako kwake. Haleluya! Hakuna kitu kinachoweza fananishwa na kutembea katika mpango na kusudi halisi la Mungu kwa ajili yako kwa wakati wowote ule, kabla ya kuchukua hatua au maamuzi makubwa.
Hakikisha kwamba yanapatikana na mapenzi makamilifu ya Mungu. Tumia muda kulitafakari neno na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, na hakika kutakuwa na nuru katika roho yako. Utakuwa na ufahamu wa kile unachopaswa kufanya. Wow. Mchungaji anamalizia kwa kusema, kujua na kutembea katika mapenzi ya Mungu haipaswi kuwa fumbo kwako. Mara tu unapotambua na kujinyenyekeza kwa uongozi wa Roho, yeye huangazia moyo wako na njia yako ya kuelewa na kufahamu kusudi lake kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, umenipa hekima na ufahamu wa kujua na kutembea katika mapenzi yako makamilifu. Ninakushukuru kwa ajili ya maisha yangu ambayo umeandaa kabla ya wakati kwa ajili ya utukufu, heshima na uzuri, kwa ninavyodhihirisha haki yako na kuzaa matunda ya uzima, uzima wa milele, katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini kabisa Rhapsody hii ya uhakika imekubaliki. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 29 na wa 30 na Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, tafasiri ya Amplified Classic. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana. Haleluya.